Happy new month of October, ladies and gentlemen. Ninawatakia mwezi mpya ambao tumeweza kuanza uwe wa mibaraka, uwe wa mafanikio. Tunapoanza kanda hii, naomba kwanza kabisa tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, twaje mbele zako hii leo siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10, tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu umeweza kutulinda mwezi uliopita. Sisi sio wazuri kuliko wale ambao wameweza kutangulia mbele ya haki, ila ni kwa mapenzi yako umeweza kutuweka hai, unazidi kutupigania. Mwezi huu Mwenyezi Mungu ambao tumeweza kuuanza, naomba yale yote ambayo Wakenya, mashabiki zangu, mama zetu, baba zetu, vijana wenzangu wameweza kuyapanga, naomba Mwenyezi Mungu ukaweze kuwatimizia, uweze kutimiza ile mipango yao Baba. Vile vile tunakuomba Mwenyezi Mungu mwezi huu uweze kutuondolea ugonjwa, utuondolee mipango ya mwovu shetani, ulete mibaraka tele. Kuna wale ambao wako kwenye hospitali mbalimbali, tunakuomba Mwenyezi Mungu ukalete dawa ili wakapone. Kuna wale ambao wameweza kupoteza wapendo wao, tunawafariji na Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwapea uvumilivu. Mwezi huu tuko na imani kwamba Mwenyezi Mungu utatuletea mibaraka tele. Mashabiki zangu na waombe uweze kuwabariki, ubariki kazi zao ambazo wanazifanya kila siku. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Wapenzi watazamaji, saa chache baada ya vijana wa Gen Z katika taifa letu la Kenya kutangaza kwamba wanataka kuchangisha, wanataka kudunduiza kidogo ili kidogo chao ambacho wako nacho ili waweze kujenga hospitali kubwa kabisa katika taifa letu la Kenya, hospitali ambayo itakuwa inatoa matibabu kuelekea kwa Wakenya wote bila kuwatoza hata shilingi. Serikali imeweza kujitokeza ili kusabotage, ili kusimamisha hatua za vijana wa Gen Z kujijengea hospitali yao. Kumbuka kwamba hao vijana walisema kwamba watacontribute kile kidogo chao na waweza kuomba wawekezaji mbalimbali, waweza kuomba Wakenya wenye wako na moyo wa kusaidia waweza kuchangisha kidogo wakajenga hospitali. Na bajeti yao ni 5 billion. Wanataka kujenga a multi billion hospital, waweze kuajiri madaktari, waweke madawa yao pale. Sasa serikali imejitokeza wakiwa na nia ya kusimamisha ule mradi. Kivipi? Serikali kupitia kwa waziri wa usalama, yani waziri wa afya Aden Duale ameweza kusema kwamba sasa serikali itasponsor ama itaweza kuthamini vijana waweze kujifungua bila kutozwa. Yaani Kenyan youths from now they are going to deliver for free, hawawezi wakaitishwa chochote, kwa sababu Gen Z walikuwa wamesema kwamba watajenga hospitali ambayo hawataweza kuwatoza Wakenya hata shilingi. Serikali imesema kwamba now they are supporting that Kenyan youths female waweze kujifungua bila kuitishwa pesa zozote kwenye hospitali. Mbona kutoka hapo nyuma kabla Gen Z hawajaweza kuleta mpango wao wa kujenga hospitali hawakuweza kutoa tamko kama hilo? Lakini wacha nikwambie, hii serikali iko na ubaguzi. Gen Z walisema kwamba watajenga hospitali ambayo itakuwa inawatibu akina mama, akina baba, wazee na vijana. Lakini sasa serikali inasema kwamba watasupport vijana ambao ni female, wavulana, yani wasichana katika taifa letu la Kenya kuweza kujifungua bila kutozwa hata shilingi. Kwani wanataka kuambia watoto wa shule ambao ni vijana Gen Z ambao hawajaweza kumaliza wakuja hapa nje washike mimba kwa sababu watajifungua bila kulipa. Namba 2, kitu ambacho kimeweza kunifurahisha, watu mbalimbali wameweza kujitokeza wakionyesha nia ya kuchangisha kusaidia Gen Z waweze kujenga hospitali yao. Sasa hivi Kenya inavuma worldwide kwa sababu Gen Z wanataka kujijengea hospitali yao. Mwanasiasa kama vile Jimmy Wanjigi amesema kwamba atatoa shamba bure bila kuitisha chochote.
ili hii hospitali iweze kujengwa na vijana wa Gen Z. Lakini kabla hatujaweza kujenga hiyo hospitali, lazima tuweze kuunda kamati ambayo itakuja kusimamia hizi pesa, kwa sababu hizi pesa ni nyingi sana. Lazima tuweze kuunda kamati ambayo itasimamia hizo pesa, na zikipotea wachukuliwe hatua.
Kenyan youths, you are winning. When the government heard that we are planning to erect a state-of-the-art hospital, do you know what the Kenyan government has just issued as a statement through the CS of Health? Aden Duale has said that teenage pregnancies or teenagers who are pregnant will receive free maternity care. I want to tell Aden Duale, bro, this is not any country you think. Bro, this is Kenya. We cannot allow our teenagers to get pregnant and because now they are getting pregnant, they be given free services in the maternal care. No, we know those policies. Those policies are draconian. We will never allow that in our country, Aden Duale. We will never allow Aden Duale. That one I can tell you in front of your face. Ukiniita kwa ofisi sahi, Aden Duale, nitakwambia. We will never allow a policy where our teenagers are being forced for pregnancies because the services of maternal fees are free. We will never allow. Fear Kenyans. Nakwambia hii maneno ya hospitali yenye tunataka kujijengea ina trend all over. Bro, ina trend all over. And even in the different little corners that you can even think of, it is trending up to there. Why? Because Kenyans are tired. They will do things by themselves. Now, I've seen some figures coming out from different quarters of Kenyans, and they say a proper ultramodern hospital should cost between 4 billion to 7 billion. But I want you to give you the permutations of how possible that is. In Kenya, we are estimated to be 22 million youths. Hata hiyo ni on the lower side, 22 million youths. Now, let's say just a half of the youths watoe 400 shillings, 400 shillings. Half of the youths should be like, let's just say 10 million youths. Watoe 400 shillings. That is 4 billion. Already, you are at 4 billion. Na bado haujaingiza maorganizations zenye nimeanza kuona kwa malive wakisema kwa hiyo hospitali tutatoa sijui simiti, kwa hiyo hospitali tutatoa sijui nini, kwa hiyo hospitali tutajenga hii na hii. Bro, fear Kenyans. Watanzania hata hapa wanashangaa. Wakenya wataka kujijenga hospitali, kwani kuna nini? Kuna nini? Eh? Ugandans cannot even believe. They are wondering, which country is this? Who ni neighbor we? Huyu neighbor yetu anafaa kuwa ako US, anafaa kuwa neighbor wa US. We are not worthy to be neighbors of this country which wants to erect an ultra-modern state-of-the-art hospital yenye the essential services will be for free to the people of this nation, because we are tired. Guys, a section of landowners in Kenya want to donate their parcels of land so that Kenyans can do their ultra-modern hospital projects in those land. Kenya, this is huge news, but I understand kuna msisimuko. Hii kitu inataka kufanywa haraka haraka sana, but we have to vet in a committee. A committee that we are going to entrust with our money. This is huge money, bro. Huge money. Mimi nakwambia hii pesa hata itafika 10 billion. The projection of this money itafika hata 10 billion. And we are going to make a state-of-the-art modern hospital. You know, hii hospital siku yenye tu itamalizwa kujengwa hivi, ati inakuwa commissioned. Bro, that is the end of the jobs of many politicians. And we will not allow any sabotage. Tutasonga nayo kusonga. Tutasonga nayo kusonga.
Nina imani unazidi kutufuatilia. Kila ambacho nakuomba ni uweze kupiga subscription, like video, ubonyeze kengele, tuendelee kujenga kituo chetu ambacho kitakuwa kinakuhabarisha yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa kwenye ulingo wa kisiasa na yale yote ambayo yanazidi kutrend na kuchipuka katika taifa letu la Kenya. Karibu tusonge mbele. Mimi ni wenu Ezra Osiemo, ukipenda Eagle Ezra. Sasa hivi vijana wa Gen Z wanavuma worldwide. Hii ni njia moja ya maandamano, kwa sababu waliandamana kwenye barabara wakauawa.
Wameamua sasa kukuja pamoja kuandamana, kujenga hospitali, kuonyesha hawana imani na wanasiasa ambao waliwaambia kwamba watahakikisha kwamba mambo ya matibabu yatakuwa bure bila kuitishwa chochote. Kuonyesha kwamba hawana imani na wanasiasa wa Kenya, haswa wale ambao wako mamlakani. The Gen Zs are sending a message. Hata Tanzania sasa hivi wanashangaa, na Kenya mnataka kupeleka syllabus mbali bwana. Uganda wanashangaa, Kenya bwana. Have seen katika rubaa za kimataifa kama vile Marekani, Netherlands. Unajua mimi kazi yangu ni kuamka na kupita mitandao. Nimeona wamesema kwamba endapo Gen Zs watajenga hii hospitali, they are out to donate hospital equipment. They will sponsor doctors' salaries. And that is how now we are going to change Kenya. Hawa wanasiasa walikuwa wamefikiria kwamba wametushinda akili. Penye wako sasa hivi wanajikuna vichwa, wanashangaa, ai, hawa watoto wako na akili gani bana? Sasa hivi hata William Ruto anajikuna kichwa, na ndio maana umeona amemtuma Aden Duale kuweza kutangaza kwamba sasa Wakenya yani vijana youth watajifungua bila kulipa chochote. Huo ni ubaguzi. Sisi tumesema kwamba tutachangisha, na mimi nitatoa pesa zangu, hata mimi nitachangisha yangu. Tutajenga hospitali yetu yenye itakuwa inatoa huduma ya matibabu bure. Lakini sasa serikali inataka kubagua, iseme kwamba vijana wajifungue bila kulipa. Na unajua kitu ambacho kimeweza kuchangia mpaka hawa vijana kuanza kufikiria haya mambo ni kutokana na haya masaibu ambayo akina mama zetu wanapitia, ambayo akina baba zetu wanapitia na Wakenya wanapitia. Unaenda kwenye hospitali na kadi ya SHA haifanyi kazi. Unafika hospitali unarudishwa, unaambiwa kwamba SHA haitaki kuaccept. Akina mama wameweza and in fact nilikuwa nasoma gazeti hapa. Mimi kazi yangu lazima nipitie magazeti ya siku nione ni kipi ambacho kimeweza kujiri. Nilikuwa nasoma gazeti hapa, nikaona wakiwa wameandika kwamba akina mama wamekwama kwenye mahospitali kutokana na kwamba serikali zimekataa kuwaachilia kwa sababu hawajalipa hela. Na ndio maana Gen Z wameamua kwamba wanataka kujenga hospitali ambayo haitakuwa inawatoza Wakenya ada yoyote. The politicians are worried and the Kenyan Gen Zs are trending worldwide. Oh yes. Mimi the moment wanaanzisha paybill na niweze kuifanyia scrutiny, nihakikishe kwamba hii ni ya Gen Z ambayo itakuwa inachangisha pesa za kuchanga kujenga hospitali, mimi niko hapa kuweza kuwasihi wale mashabiki zangu muweze kutuma kitu chenu kidogo after the pay bill is out. That is how we are going to change Kenya. We cannot depend on these politicians ambao kazi yao ni kutuibia. No, no way. Na hii ni njia moja nimekuambia ya maandamano tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Hii ni njia moja ya maandamano. Nakwambia wanasiasa wametetemeka kwa sababu hawa vijana wameanza kujikusanya sasa, wameacha Twitter kwa sababu vijana waligundua serikali imeamua kuajiri bloggers upande wa Twitter kueneza propaganda. Sasa vijana wa Gen Z wa Kenya wamerudi upande wa TikTok, mahala ambapo wanapitisha ujumbe wao. And we are going to make it. Trust me. I'm calling upon all Kenyans. Hata kama wewe ni Mkenya mwenye yuko na 80 years, tukianzisha haya mambo, naomba hata uweze kutuma hata shilingi 10, hata shilingi 100, tuweze kujenga hospitali ambayo itasaidia Kenya. Hatuwezi tukategemea hao wanasiasa wezi, wakora ambao wanajitakia ubinafsi, wanajitakia mema wao peke yao. Na hii ni njia moja ambayo tutaweza tukaleta mabadiliko. Tukijenga hospitali yetu tukimaliza, sasa tutaenda upande wa kufagia wanasiasa wote waende nyumbani.
Tulete viongozi wapya. Hii ndio njia moja ambayo tutaleta mabadiliko. Sio eti kwamba kila saa tuende kwa barabara kuandamana, wenzetu wataumia, wenzetu watauawa. Ni heri tuweze kuandamana, tuweze kujiandikisha kama wapiga kura, tuweze kujenga hospitali na 2027 tuweze kuandamana kuelekea kwa kituo cha kupiga kura, tupeleke hawa wanasiasa wote nyumbani. Ile wazo likoaje?